Promota wa Anthony Joshua Eddie Hearn anaripoti kwamba bondia huyo wa Uingereza alichanganyikiwa kuelekea katika pambano lake la kwanza dhidi ya Oleksandr Usyk. Joshua alikuwa akitafuta kutetea mkanda wake wa uzito wa juu katika uwanja wa Tottenham Hotspur katika pambano alilopigana na Ukraine huyo ambaye hajapigwa mnamo Septemba 21, na alikuwa na Rob McCracken pamoja na Angelo Fernandez katika kona yake. Aliingia kama bondia anayependwa zaidi katika pambano hilo, lakini ndio hivyo, matokeo yakatoka kwa bondia huyo kuchapwa. Eddie Hearn amefichua kwamba Joshua alikuwa anafuata maelezo kwa kina katika maandalizi ya kutetea taji lake. Alipokea ushauri kutoka kwa kocha wake McCracken pamoja na Fernandez, lakini hatimaye alishindwa katika pambano hilo. Aliingia katika pambano la kwanza na Usyk akiwa amechanganyikiwa tu, Eddie Hearn alisema kama alivyonukuliwa na gazeti la The Sun. Nakumbuka alipokuwa anajiandaa kwa pambano hilo, walikuwa na karatasi ambayo yeye na timu yake walikuwa wameiweka. Walipokuwa wakipiga ngumi kila mara walikuwa wakienda kutazama kitabu hiko na karatasi hiyo. Joshua alipigwa katika pambano hilo na aliweza kumuondoa kocha McCracken ambaye alimuongoza kutoa medali ya dhahabu ya Olympic mwaka 2012 na kutoa pia tuzo ya dunia kama professional. Mkufunzi mpya Marekani Robert Garcia aliingia sasa kuchukua mikoba hiyo ya kumwandaa Joshua katika mechi ya marudiano na Usyk. Katika pambano la pili Joshua alicheza vyema lakini alishindwa kwa uamuzi wa majaji. Sasa Joshua anatafuta timu mpya kabla ya kurejea tena ulingoni 2023 mwaka huu, na Eddie Hearn anakiri kwamba kuwa na sauti nyingi katika kona kuna mzuia Joshua asifanye vizuri. Promota huyo mwenye umri wa miaka 43 pia amedokeza kuwa huenda Joshua alifanya makosa kumuondoa McCracken katika nafasi baada ya kumsaidia mpiganaji huyo kupita baadhi ya nyakati ngumu zaidi katika maisha yake ya ngumi. Lakini Anthony Joshua anakiri, ninajua ninachokifanya, anasema Anthony Joshua. Kwa hiyo ndio hivyo, promota huyo Anthony Joshua Eddie Hearn anasema bondia huyo alichanganyikiwa alipokuwa anaelekea katika pambano lake la kwanza dhidi ya bondia Oleksandr Usyk. Wakati huo huo, bondia wa uzito wa juu Joe Joyce anadai kwamba Anthony Joshua alibadilika baada ya kupigwa kwa KO ya kwanza dhidi ya Andy Ruiz mnamo 2019. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba bondia Anthony Joshua anaripotiwa atapigana na Demsey McKean kutoka nchini Australia ambaye hajapigwa bondia huyu, huku bingwa huyo wa zamani wa dunia akitarajia kurejea kwa kasi mara baada ya vipigo kutoka kwa Oleksandr Usyk. Kumbuka huyu Austin alimchapa nyota wa UFC Tai Tuivasa, na kwa sasa imepita zaidi ya miaka miwili tangu Anthony Joshua ashinde katika pambano lake la mwisho, na alipokea vipigo mfululizo kutoka kwa Oleksandr Usyk, na inaripotiwa pambano hilo dhidi ya Austin litafanyika mwezi Aprili mwaka huu. Mchambuzi wa ngumi wa Uingereza Adam Catterall alizungumza hayo siku ya Jumanne alipokuwa akizungumza na Anthony Joshua katika podcast. Nimeambiwa Anthony Joshua atapigana na Demsey McKean wa Australia. Hiyo itakuwa ni Aprili. Ndiyo ni vita yake atapokuwa kurejea katika ngumi. Pambano hilo litakuwa ni pambano litakalomrejesha Anthony Joshua, alithibitisha mchambuzi huyo. Wakati mwanahabari Gareth A. Davis naye aliunga mkono maoni ya mchambuzi huyo katika podcast hiyo ya ngumi ya Talksport Friday Night. Kwa hiyo taarifa zinazidi kuwa nyingi kwa bondia Anthony Joshua kwa sasa. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kutangaza nasi hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.